Kipindi cha kwanza wachezaji wangu walijiamini kupitiliza, umeona, wakaamini kama ni mechi laini, na ndio maana zile za dakika 10 kuna makosa kadhaa wameyafanya, lakini niliwaita nikaongea nao wakarekebisha, tukaweza kupata goli la kwanza, lakini tumerudi tena tumepata goli la pili, tumepata goli la tatu, na umeona mpira umechezwa ni mwingi, yani mpira uliokuwa unachezwa humu ndani sio kubutua, ulikuwa ni wa kufundishwa. Unaona timu inatoka nyuma inakuja kati na kwenda mbele, na haya yalikuwa ni maandalizi kwa sababu tuna mechi ya ligi ya mkoa tarehe 8 siku ya Jumatatu. Kwa hiyo unaona mapumziko ni siku moja tu. Kwa hiyo tulihitaji tuchezee sana mpira ili tuepushe injury na kugongana gongana, na ndio maana unaona mpira ulikuwa unachezwa wa chini au butuliwi. Nadhani umeona wapinzani wetu si wabaya sana, si wazuri sana, lakini umeona sisi tume advance sana zaidi yao. Tunaomba waende wakajiandae, wakati mwingine wanaweza wakarekebisha makosa, mechi ikawa kidogo ina ushindani. Mgaraganza ni timu ambayo bado naona inajitafuta, na kwa sababu ina mashindano yanakuja Kajuna Cup, naona wanajiandaa kuja kuwa na timu ambayo itaweza kuwa ina ushindani, lakini wapo wachezaji wenye talent kadhaa, lakini naona mwalimu anatakiwa watulize na yeye mwenyewe asiwe na jazba sana, kwa sababu wengi wao bado wanajifunza, kwa sababu namuona mwalimu wangu anataka kitokee kile anachokihitaji, lakini wachezaji bado hawajafika kwenye hiyo renki. Kwa hiyo naomba atulize jazba, azidi kuwahamasisha na kuwapongeza. Unajua kuna mchezaji anaweza akawa anaharibu, lakini sio kwamba anataka aharibu, ni kutokana na wale wapinzani anaokutana nao. Kwa hiyo anahitaji awapongeze ili wazidi kujifunza zaidi na waweze kufika kwenye level nzuri na mashindano yanayokuja wafanye vizuri.
Cha kumwambia mdhamini wa mchezo huu ni kipi? Na wengine labda.
Mimi cha kumwambia kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo kama huo, aendeleze hili, asiishie hapa, aendelee kuongeza zaidi chachu zaidi ya hili, hata likitokea tena bonanza lingine, ili wadau wengine wahamasike kupitia yeye, ili hata zawadi ziwepo, yani mchezo uwe ni mkubwa zaidi ya huu, na iwezekana tuwashirikishe hata mkuu wa wilaya, wakurugenzi wa wilaya zote mbili Kigoma DC na manispaa, wabunge wa Kigoma DC na manispaa, ili angalau bonanza liwe la ushindani mkubwa zaidi, ili angalau ichezwe hapa mechi moja, ichezwe na huko Kigoma DC mechi moja, ili muamko wa soka uendelee kurudi katika mkoa wetu wa Kigoma.
Tathmini ndio hiyo kwamba timu ya mwenzangu ni hakika imepata ushindi, na kimsingi katika ushindi kuna mambo kadhaa ambayo kama coach utayaona. Tumefungwa goli tatu, lakini unaweza ukaangalia aina ya magoli ambayo tumefungwa. Hauwezi ukayasema ni yale magoli ambayo building yake imefanikiwa kutoka chini au juu. Ni timu nzuri ya kwake kujenga mashambulizi hadi katikati, lakini nayo kwenda kumalizia ni changamoto. Sasa sisi kwa sababu ni timu ambayo tunaijenga, hii timu yake ina muda mrefu, amekaa pamoja kwa muda mrefu. Mimi hii timu naijenga ina takriban miezi 4 6. Kuna namna ambavyo wachezaji wenyewe wameshindwa kutafsiri kile ambacho nilikuwa nakitarajia, na ukiona kipindi cha kwanza kuna namna nafasi nyingi za wazi, achilia mbali labda maamuzi ya refa tusiyazungumze ya kipindi cha kwanza, lakini wachezaji wangu wametengeneza nafasi nyingi ambazo wameshindwa kuzitumia. Yaani hapo sasa huwezi kumlaumu kocha kwamba tumefika golini mara sita, wakati mwingine ni wewe na goalkeeper, kilichokuwa kinatokea mlikiona. Kwa hiyo kwangu mimi ni kurejea mazoezini, kuona namna ambavyo mwenzangu ambaye kimsingi yuko ligi ya mkoa na mimi niko huku chini, nilikuwa nafahamu kwamba kuna vitu ambavyo nitaviangalia. Tumekutana na radha mpya tofauti na ile radha ambayo tulikuwa tumeizoea katika maeneo mbalimbali, na sisi tulisema katika kujenga timu yetu, baada ya kukaa tukakaa kijijini, sasa tumekuja mjini na kuangalia namna ambavyo wenzetu sasa wanaweza wakacheza soka lenyewe. Lakini kiufundi kwangu mimi hizo tatu hazijanipa shida. Nilikuwa naangalia namna ambavyo timu yangu sasa inaweza ikacheza katika mazingira ya ugenini, mjini, wakati mwingine uwanja na pressure, na wachezaji ambao wangecheza tu 60% kuna kitu wangekiona hapa. Lakini ukienda kuongea nao baadaye kama kocha kwenye saikolojia, nitajaribu kujua nini kimewasibu kwamba wameshindwa kutupa angalau hata ile 20% ya tulichokuwa tunatarajia, ndio key players. Kwa hiyo akishindwa hauna option. Kwa hiyo katika mazingira unaweza kuzungumzia hapo. Nina takriban wachezaji 4 au 5. Narudia, kama wangecheza katika ubora wao ingeweza kutupa matokeo mazuri. Wana uwezo tu mzuri, lakini moja ya kitu ambacho nilikiona, kuna jambo kama nilivyosema, wakati mwingine pressure tu, kwa sababu ni kweli Timu ya mwenzangu kama nilivyosema ina muda mrefu inacheza, yuko nayo karibu, lakini wakati mwingine pia unapojenga timu katika mazingira ya kijijini ambacho kitu ambacho hakikuwepo, pressure kubwa ni kwenye matokeo. Lakini kwangu mimi pressure kubwa sio kwenye matokeo. Kuna kitu nataka nikiangalie kwamba mwenzangu katika ujenzi wa mashambulizi kutoka chini kwenda juu kuna kitu kanizidi. Inaweza isiwe katika mbinu, lakini inaweza kuwa katika wachezaji, ule ukomavu wa wachezaji wenyewe, kutafsiri kitu, uoga, yaani hivyo vitu vipo katika soka. Kwa hiyo yawezekana nilikuwa naangalia wachezaji wake, iwapo wachezaji wangu wangecheza kama vile ambavyo tunafanya mazoezi na mechi zingine, yawezekana pia tungefanyaje, tungepata matokeo. Lakini labda pressure ya uwanja, watu hakuzoea, yaani kwa wachezaji ambao hadi nilikuwa nashangaa kuna nini.
Kwa majina naitwa Almas Fredrick Medad, ni kapteni wa Kigoma Ujiji Sports Club. Kiukweli mchezo ulikuwa ni mzuri wa kupendeza na tulikuwa tumejipanga. Sisi ni wa mjini, kama sisi ni wa mjini tulikuwa tumejipanga kukabiliana na wapinzani wetu wanaokuja. Cha kwanza tumewaheshimu. Baada ya kuheshimu, sisi tukasema tucheze mpira. Tushangae labda kwa sababu wametokea huko tukaanza kuwadharau. Sisi tumeingia kwa kuwaheshimu, tukasema tutacheza kama tunavyocheza na timu zetu za hapa hapa mjini. Kwa hiyo tumecheza kama mlivyoona, tumeperform vizuri, tumebahatika kutoka na ushindi wa magoli 3 tukiwa nyumbani. Kama wanaweza sana wenyewe watualike kwao, tutaenda tutashinda.
Sani Zuberi Rajabu. Kwa mchezo wa leo sio kwamba tumefeli sana, ilikuwa ni sehemu tu ya makosa tu madogo madogo, ambapo sisi walituzidi tu mbinu za mchezo tu humu katikati, unaona, kaonekana kwamba sisi tumeruzi sana. Changamoto kwetu hususan kwenye umaliziaji tu, ila kama ni mpira tu tumecheza, tumeonyesha mpira mzuri, yani haina shida kabisa, ni ina maana tunaenda kujifunza, ni sehemu ya makosa tu. Sisi wenyewe tuna mnao tena kwa awamu ya pili. Tuna mnao tu kwa awamu ya pili kwa sababu ndio sehemu ya mchezo.
Kwanza nimekuwa surprised. Yaani nimeshtushwa na kuona namna gani kwanza washabiki walivyojitokeza kwa wingi kuitikia mchezo wetu wa leo, ambao kwa kweli maandalizi yake yalikuwa si ya muda mrefu, maandalizi yalikuwa ndani ya siku mbili tatu hivi. Kwa namna ambavyo washabiki wameitikia mchezo wa leo imeendelea kunipa moyo na kudhihirisha kwamba wana Kigoma wanapenda mpira na ni kwamba tu wamekosa watu ambao wanaweza wakawa wanawaletea hizi burudani kwa ukaribu. Kwa hiyo nimejawa na nguvu na furaha pia ya kuona kwamba kumbe ninaweza nikafanya tena wakati mwingine na kwa maandalizi mazuri, lengo likiwa ni kupromote soka letu la wilayani na hata mkoa kwa ujumla, lakini pia vile vile kuendeleza vipaji vya vijana wetu. Unajua, kama unavyofahamu sisi ni wanamichezo, sisi tulitumia muda wetu kwenye soka huko nyuma mpaka muda ambao sasa mpira wa ushindani ulifikia ukomo, na ni matamanio yetu na matarajio yetu kuona hivi vizazi vinavyokuja sasa hivi na vyenyewe vina adapt yale mazingira ambayo sisi tulikulia kwenye soka, na hawawezi waka adapt kama hawaoni, na ili waone ni lazima tuwe kwenye maeneo kama haya uwanjani. Kwa hiyo mimi binafsi kama mdhamini wa pambano la leo kati ya Kigoma Ujiji Sports Club na Mgaraganza Football Club, nimefarijika sana na nimefurahi sana na amenipa nguvu kubwa sana. Na ukiangalia kwa kweli timu zetu zote mbili, na niseme tu kwamba lengo la kuwaleta hawa ni kwa sababu kwanza timu zote mbili zina makocha mahiri. Ukiangalia kocha wa Mgaraganza FC ana leseni ya ukocha ya CAF Diploma D, lakini ukiangalia kocha wa Ujiji Sports Club ana CAF Diploma C. Hawa ni makocha ambao kwa mkoa wetu wa Kigoma ni matazamio ya siku ya baadaye na wanakuja kwa kasi kubwa sana. Lengo lingine ilikuwa ni kuwatambulisha rasmi kwenye ulimwengu wa soka la wilaya, mkoa, hata taifa kwa ujumla, kwa sababu tunaamini mchezo huu wa leo haukuishia kwenye level tu ya Kigoma. Kama hivi nyie mko hapa, huu mchezo unaonekana mbali. Kwa hiyo makocha wetu hawa nao wamepata fursa ya kuonekana na pia vile vile kuangalia yale ambayo waliyapokea darasani, mbinu ambazo walijifunza darasani wanaziwekaje kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo pia vile vile vijana wetu Ambao leo wameshiriki, tunaona kulikuwa na vijana wa rika mbalimbali, tumeona vijana wa chini ya miaka 15. Hii ni njia mojawapo ya kuwapa wao motisha na kuendelea kufanya vizuri zaidi kwenye uwanja wa soka. Acha mbali na kupenda soka, mimi ni mhamasishaji pia, na hii kwangu mimi nimeichukulia kama sehemu ya hamasa na kwa sababu hiyo sidhani kama ninaweza nikaishia hapa. Siwezi kusema kwamba nina uwezo mkubwa sana, hapana. Uwezo wangu ni wa kawaida tu, tena wa hali ya chini, lakini ninajitoa kwa sababu ni kitu ambacho mimi ninakipenda. Ninaamini kwa kuanzisha hii, kwanza wengi sana wanaweza wakavutiwa na wenyewe kuanzisha vitu kama hivi, lakini kama hawatakuwa wana uwezo wa kusimamia wao, wanaweza wakanitumia mimi kufanikisha haya maswala. Kwa hiyo mimi nimeonyesha tu kama njia kwamba kumbe tukiamua, sio lazima chama cha soka wilaya, sio lazima chama cha soka mkoa, sio lazima Kajuna, sio lazima Joy, Radio Joy, sio lazima Main FM, kumbe hata mtu binafsi ana uwezo wa kuanzisha na kusimamia kitu kikafana, kama mimi ambavyo mimi personally nimeweza kuliandaa hili na kulisimamia. Kumbe inaweza ikafungua fursa kwa wengine, wadau, wadhamini, kuanzisha vitu kama hivi na mambo yakaonekana vizuri.